Sijui vitu gani hapa tibu hiyo. Maombi inatibu wasiwasi. Siku zinaenda na bado unaona Mungu anakuja. Unajiambia bado mimi nangoja Mungu. Sitakubali hata miaka iende, najua Mungu ananiwazia mema. Abrahamu alikaa miaka mingi, lakini kwa sababu alijua kuna ahadi, akajua Mungu ananiwazia mema. Akajua siwezi kujisumbua, hata kama amesema nitoe huyu wa mtoto wangu, nitapeana, sina wasiwasi. Haleluya. Wangapi wetu tutasikia tunauawa kesho lale. Hey, ati mpaka uote. Wachana, yani huyu mtu anaitwa Peter alilala mpaka akaota, akajisahau. Hao unajisumbulia kitu kidogo. Nitaenda shule gani? Mama atatoa wapi pesa? Nitafanya nini kwa sababu ya nini? Hauwezi kupokea vitu kwa hiyo kidogo. Na unajua wacha niwaambie kitu kimoja. Anybody ambaye ana wasiwasi hapokei vitu vya Mungu. Biblia inasema a double-minded person can never receive anything good from God. Hallelujah. Unajisumbua, unaangalia miaka yako inaenda, unakuja kwa kioo, hata mpaka unajizungumzia mwenyewe, unasimama unaangalia kioo. Unaenda hivi unajisahau, unasema ni kama hii kitu imeongezeka kuwa tatu. Hii laini ni kibiriti. Mpaka unajizungumzia, unasema na kweli. Na shetani ni mzuri kwa hiyo maneno, anapendanga. Unajua shetani anataka ufanye kitu akaondoa, anasema na ni ukweli anaweka. Kweli? Ni ukweli? Ni ukweli. Hivyo ndio wana wa Israeli walifanyiwa. Maandiko yanasema walipoona majitu, wakaona wana wa Anaki, wakasema tuliona majitu huko, na hivyo walituona kama panzi. Na hivyo ndio tulikuwa. Shetani anangoja ujidanganye wewe mwenyewe, uende kwa kioo ujiangalie na nimezeeka. Na ni 23 years peke yake. Lakini Yesu anakusaidia. Wasiwasi inatibiwa. Haleluya. Unajisumbua maisha haya ni kama siwezi. Wacha nikwambie, inawezekana ukiingiza mkono kwa mfuko unaingiza ni hewa na unatoa ni hewa, lakini bado Yesu anaweza kukupatia amani, kwa sababu amani yetu haipatikani kwa pesa. Kama amani yako ni kwa sababu ya pesa, wacha nikwambie kitu kimoja. Ukitaka kudisappoint shetani, usiwahi kufanya ukionekana huna pesa alafu kujiona na kutembea kama una shida mbaya. Wakati mwingine hata wakati una pesa, tembea tu kama mtu wa kawaida. Kwani pesa inaongeanga ikiwa kwa mfuko? Si unatembea tu kama watu wengine tu. Si unadunga tu suti yako mzuri. Hata unaweza amua kuingia hoteli nzuri na uangalie menu na utoke nje na ukunywe maji. Kwani kuna utaulizwa nini? Unaenda Eldoret, uko na fare ya kurudi na kwenda, unaingia hoteli kubwa pale Beams and Beans, unaangalia menu na unakunywa maji unasema I'm coming back. Shida yako ni kwamba unajisumbua mpaka unakubali hali ikudictate. Kubali kulive above your hali. Yaani ishi juu ya hali yako. Hallelujah. Maombi inaondoanga wasiwasi. Mpaka mtu anaangalia sema huyu hawezi pata mtoto kabisa. Ni kweli hauna, lakini Yesu yuko. Vile unavaa na vile unakaa hauonyeshani. Wacha kwanza kuparara. Hauna mafuta ya kupakana ndio, lakini haimaanishi maji huwezi ng'arisha wewe. Ng'ara. Pitisha tu namna hii. Kaa kama madada wengine. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wanaweza kuishi above their problem ni watu ambao wanaomba. Because maandiko yanasema hata huyo mtu alijua anauawa, lakini bado alikuwa amelala tu. Anatulia, anajua bado hata nikiuawa ninaenda mbinguni. Alikuwa ametulia. Jambo la mwisho, nafikiria hii imekuja tu. Maombi inafanya malaika wafanye kazi. Ndio hao malaika wakati kanisa iliomba, ndio malaika wakaamuriwa kutoka mbinguni wakuje washughulikie vita. Wewe ukianza kuomba, Mungu ataamuru malaika. Na si usingoje malaika wa mabawa tu na manguo nyeupe. Mungu anaweza kuzungumzia mtu hata akiwa mbali, kwamba kuna mtu mahali fulani. Nilimwambia ushuhuda mmoja, mtumishi mmoja anaitwa Dan Odhiambo. Dan Odhiambo alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa anakaa na gogo yake na ni mtumishi wa Mungu. Akiwa high school watu wanamdhihaki, anaomba. Yeye ni mtu ana participate kwa CU. Anaonekana anatoa ushuhuda sana. Yeye kubeba keyboard ni yeye. Mpaka mwalimu wake wa shule akaanza kumdhihaki. Unajua kuna walimu wengine hawajui Mungu. Akamwambia, Dan Odhiambo, tena ile embarrassment kwa parade katikati. Dan Odhiambo, if by saa ngapi hutakuwa umeclear fees, tutaona huyo Mungu wako. Dan Odhiambo akajibu akamwambia, My God will come at appointed time.
Kanishindia, ukuona imetosha, ukaweka furaha, ukafungua njia.
My God will come at appointed time. Wakati wanaongea ongea, mwalimu naye anafikiria ni mchezo, anamwambia inaelekea kufika ile masaa nilikwambia Mungu wako hajatokea, anamwambia my God will come at appointed time.
Majaribu ya jana ilikuwa njia upitie na utende.
Wakiwa wamekaa hivi kwa gate, kuna mtu akakuja tu mzungu, akaingia kwa gate, akamwambia hii ni shule fulani fulani ya nataka kuona mtu fulani. Kwa sababu mtu anaonekana haika hivi, unajua kuna watu huwezi uliza maswali mengi. Unaulizwa maswali mengi kwa sababu unajipeleka vibaya. Wacha unavaa wasiwasi ndio unarudishwa na watchman. Wacha kuvaa hivyo vibaya. Toka suti fuata ile dhati enda. Utaulizwa maswali mingi. Angalia, unajua kuna mtu unaulizwa wewe ni wapi, jina yako ni nani, sign hapa wewe. Akaona huyu si wa kuuliza maswali mengi hapo. Continue ajaribu Kiingereza tatu akaingia ndani. Kuingia ndani akasema nimekuja hapa. Kuna mtoto anaitwa Dan Odhiambo. Lazima naye pale ofisini. Anakuja fees si ya mwaka huu, ya mwaka mzima, shule nzima mwaka mzima. Na holiday hiyo hiyo Dan Odhiambo akapelekwa abroad. Aenda ajienjoy ya vacation. Sasa huyo Mungu alikuja ama hakuja?
Tulizaliwa bila matumaini ya kuishi, ukaweka tumaini, japo magonjwa na mateso
Mungu anaweza amuru malaika. Wacha nikwambie kitu kimoja. What you need, God can command angel, angels, angel. Aseme kuna mtu. Unajua wakati ana huyu mtu wa Mungu analiomba, I think ni Kornelio. Biblia inasema Mungu akaamuru pita mahali hapo, kuna mtu mahali anaomba.
hukutuacha. Kipi kizuri uliona ndani
Naomba Mungu akupitia maombi unaomba, Mungu aanze kuamuru malaika wanaobeba baraka zako akufikishie. Wanacho kile unataka ukapokee kwa jina la Yesu. Haleluya. Na hawakuji kumbe, unajua nikwambia kitu kimoja. Hujawahi kujua malaika ni watendakazi wetu. They are there for our service. So kama unataka wapate kazi, anza kuomba. Because wao ni kupelekanga na kuleta. Sasa watapeleka nini na haujaomba? Wataleta nini na haujaomba? Anza kuomba mchana wa leo. Kuanzia sasa mwambie Bwana nipatie neema ya kuomba. Nataka niwe mtu wa kuomba. Simama tu kwa miguu yako mchana wa leo. Nataka tuinue mikono yako mbele za Mungu. Mwambie Bwana, nimejua kuna siri, kuna nguvu katika maombi. Mwambie tu Bwana kwa maneno yako. Rako te baba. Inua tu sauti yako mchana wa leo mtoto wa Mungu, mwambie Bwana, nimejua dawa ya wasiwasi ni kutafuta uso wa Bwana. Nimejua nikitaka malaika wafanye kazi kwa maisha yangu, nianze kutafuta uso wako.
Mahali umenitoa, muujiza umefanya, umenipigania, ukanishindia, ukuona imetosha, ukaweka furaha, ukafungua njia.
Mungu nipatie neema.
Yesu, kumbe majaribu ya jana ilikuwa njia ili upitie na utende. Umenipa ushuhuda, sababu ya kukutumikia.
Ebenezer, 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 Ebenezer.
Tulizaliwa bila matumaini ya kuishi, ukaweka tumaini, japo magonjwa na mateso hukutuacha. Kipi kizuri uliona ndani yangu ili unipende? Ni neema yako, wewe ni Ebeneza.
Ebenezer, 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 Ebenezer,
Ebeneza, hey.
Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer.
Agano mbaya umevunja, ili Agano nawe, mipaka mbaya umevunja, ili nione utukufu wako. Kuwa nawe maisha yamebadilika, umenitoa chini kwenda juu.
Ebeneza, Ebeneza,